ITV, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea katika eneo la Mlima Kitonga mkoani Iringa, iliyohusisha basi la kampuni ya Sweet Africa inayofanya safari zake kutoka Njombe kwenda Dar es Salaam, ambapo dereva wa basi hilo ni mmoja wa majeruhi ambaye amevunjika miguu. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amezungumza nasi kwa njia ya simu na kuthibitisha kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni kwamba tarehe ya leo tarehe 18 leo mwezi wa 5 huko maeneo ya Mlima Kitonga kuna gari moja namba basi linalojulikana kwa Switch Africa. Ili basi linafanya safari zake safari za kutoka Njombe kwenda Dar es Salaam. Ni basi namba T 454 BHP likiwa na abiria 50 na abiria 61. Ni mali ya Seifu Winzo mwenyeji Morogoro, ikiendeshwa na dereva anayejulikana kwa jina la Yusufu Mkuya, huyu mwenyeji wa Tanga.
Ajali hiyo imetokea katika maeneo gani na je, chanzo cha ajali hiyo ni nini hasa kamanda?
Limepata ajali maeneo ya Kitonga baada ya kugonga gema, limegonga gema. Kwa hiyo katika ajali hii kuna majeruhi kadhaa ambao bado hawajafahamika, lakini hakuna vifo na uharibifu wa gari.
Chanzo cha ajali hiyo imefahamika ni nini hasa kamanda?
Uzembe wa dereva ameshindwa kulimudu gari hilo wakati akiteremka mteremko au mlima Kitonga.
Katika ajali hiyo kuna vifo ama watu ambao wamejeruhiwa?
Mpaka sasa hivi hatujajua idadi ya majeruhi, hakuna vifo, lakini kuna majeruhi kadhaa ambao wamekimbizwa hospitali. Huko katika ufuatiliaji, taarifa kamili itafuata. Hii ni taarifa ya awali.
Hali za majeruhi hao ambao wamekimbizwa hospitali zikoje hasa kamanda?
Nasema sio mbaya sana kwa taarifa za mujibu wa vijana wangu walio kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia, taarifa kamili itafuata.
Basi hilo limeshaondolewa katika eneo la tukio?
Bado halijaondolewa pale, bado halijaondolewa, liko eneo la tukio, lakini barabara inapitika kwa sababu limeenda kugonga gema, limeacha barabara ikaenda kugonga gema pembeni. Kwa hiyo bado basi iko eneo la tukio na barabara inapitika kama kawaida.
Uharibifu wa basi hilo ukoje kamanda?
Ni upande wa mbele kule kwa dereva, upande wa mbele kwa dereva baada ya kuacha barabara kwenda kugonga gema. Kwa hiyo upande wa dereva ndio wenye tatizo, na inasemekana dereva naye kwa taarifa za awali nasema amevunjika miguu.
Ni sauti ya kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Bwire akithibitisha kutokea kwa ajali, huku akitueleza taarifa za awali ambazo amezipata kutoka eneo la tukio. Idadi kamili ya majeruhi hawajafahamu, hivyo ni watu kadhaa tu ambao wamejeruhiwa katika ajali hiyo, na ajali hiyo imetokea katika eneo la Mlima Kitonga. Mpaka sasa bado basi halijaondolewa, lakini majeruhi wanaendelea kukimbizwa hospitali, na ni basi la kampuni ya Sweet Africa ambayo inafanya safari zake kutoka Njombe kwenda Dar es Salaam, na dereva wa basi hilo ni mmoja wa majeruhi ambaye yeye amevunjika miguu. Ndizo taarifa ambazo tumezipokea hivi punde, msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Kama ambavyo mtuambia taarifa za awali, tunaendelea kumtafuta kujua taarifa za kina kuhusiana na tukio hilo.
Na hizo ITV.